Biblia inasema huyu mwanamke wa Mithali anaamka asubuhi kabla usiku haujaisha. Tena huyu mwanamke hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Tena huyu mwanamke, Biblia inasema anapoamka hiyo asubuhi anawapa watu wa nyumbani mwake chakula. Biblia inaendelea kumzungumza kwa mapana sana huyu mwanamke wa Mithali 31 kuanzia mstari ule wa 10. Biblia inasema anaamka kabla usiku haujaisha. Biblia inasema anafanya kazi zake za mikono kwa moyo. Alafu Biblia inasema huyu mwanamke anafanana na merikebu za biashara. Sijui unaelewa nini Biblia inaposema huyu mwanamke anafanana na merikebu za biashara. Lakini Biblia inasema huyu mwanamke pia huwanyoshea wahitaji mikono yake, huwakunjulia maskini mikono yake. Tena ukiendelea mbele, Biblia inasema huliona shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake. Maana yake huyu mwanamke ana fedha eti. Mtu anayeweza kununua mashamba kwa pesa yake, mtu anayeweza kwenda mahali akaona viwanja akanunua, maana yake ana pesa. Lakini amekuwaje na pesa huyu mwanamke wa Mithali? Biblia inaeleza kwamba anafanya kazi zake za mikono kwa moyo. Siwezi kusahau siku moja katika pitapita yangu nikakuta watu wanazungumza, yule mwanamke ni golikipa sana, yule mke wa jamaa, yani ni golikipa, hajishughulishi na chochote. Sasa sikuwa nimeelewa ni nini ni golikipa wakati ule. Nikawauliza, ni mnamaanisha nini? Wakasema tunaposema golikipa ni yule mwanamke anayeombaomba kila kitu kwa mume wake. Mwanamke mwenzangu naye nitazama wakati huu, sisi ni wasaidizi kwa waume zetu, na Biblia inaposema ni msaidizi, haina maana ni msaidizi tu wa mambo fulani fulani. Hapana, ni msaidizi pia anayeweza kumsaidia baba majukumu fulani. Yaani ifike mahali unaweza ukamsaidia mume wako kubeba majukumu na akajisikia wepesi wa maisha, na akajisikia katika wanaume waliooa, mimi nimeoa. Unajua, hebu fikiria kama mwanaume anapotoka kazini anarudi nyumbani, kabla hajakaa unamdaka na maneno, unaanza kumwambia mchana chumvi iliniishia, nimeenda kule kwa mangi nimekopa chumvi. Oh, sijui na watu wa taka leo walipita, nimewapa shilingi 1000 ya taka, nayo nimekopa kwa mama Ana, maana nilikuwa sina. Kwa kweli namna hiyo utamfanya baba watu awe na stress, na utamfanya mbaba huyu hata akitembea barabarani aanze kuongea peke yake, kwa sababu kila anapofika nyumbani kumejaa mahitaji chungu chungu, nayo mdaka nayo na kumweleza. Lakini fike mahali kama wanakuja watu wataka na wewe una pesa yako unatoa, wanakuja watu sijui wa nini, na wewe unafanya hayo mambo, unamsaidia baba. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke unayenitazama, zamani kulikuwa na cheo fulani hivi wanawake walikuwa wanaitwa, mwingine anakuta anajitambulisha sasa, oh, mimi ni mama tu wa nyumbani. Hilo neno mimi sipendi tena, ama hicho cheo saizi sipendi tena, wanawake mkitumie. Ninaposema usikubali kuwa mama wa nyumbani, sina maana usiwajibike nyumbani mwako, wala sina maana usifanye majukumu yako kwenye ndoa ama kwenye familia kama mama. Lakini pamoja na hayo majukumu, hebu mwanamke kuwe na kitu ambacho unakifanya kwa mikono yako kinachokuletea mapato, ili kwamba hata siku baba naye anapokuwa amekwama, basi isiwe tabu hata kwenda saluni, isiwe tabu hata chakula kupatikana ndani, maana baba naye ni mtu, inafika mahali naye anakosa. Sio kwamba wanapataga tu kila siku, hapana. Maisha hayako hivyo. Kuna siku naye anaenda vitu vinagoma kwenda, anajikuta amekwama. Sasa kama na wewe hufanyi chochote, ndo hapo ndo itakapoingia malumbano yasiyo ya kawaida. Nakwambia hapo amani lazima ikosekane, kwa sababu kama watu ndani hamli, hamna chochote, kutakuwa na amani, kutakuwa na furaha. Lakini kama na wewe unafanya kitu kwa mikono yako, hata siku baba anapokwama, bado chakula kitakuwepo, bado watoto watavaa, bado watoto watasoma, kwa sababu na wewe kuna kitu unakifanya kwa mikono yako. Kwa hiyo wanawake, hebu tufanye kazi kwa bidii. Japokuwa nina kila sababu ya kumshukuru Mungu, ni kama nawatia moyo na kuwasisitiza. Sasa hivi wanawake wameamka, wanawake wanafanya kazi, wanawake sasa hivi wanamiliki uchumi. Hilo ni jambo la kushukuru na ni jambo linampa Mungu utukufu. Kikubwa tu bado nasisitiza, pamoja na pesa, pamoja na kila kitu, bado tuendelee kuheshimu waume zetu, bado tuendelee kuwajibika vizuri kwa familia zetu. Tutaona Mungu akitubariki na kutupa neema na kutupa familia zenye afya njema na zenye ustawi. Kwa wale wasionifahamu, naitwa Lea Amosi, ni mke wa mume mmoja, ni mama wa watoto wanne, lakini Mungu amenipa neema na ameniamini. Kwa sasa ni mchungaji, niko Mpiji Magoe, Mbezi, Dar es Salaam. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda. Karibuni, karibuni sana. Amen.